Njia bora ya kujifunza ni kuendelea kujifunza zaidi, na ndio maana baadhi ya wasomi wanaendelea kuisaka elimu kila kukicha, kwa kuwa elimu haina mwisho. Wapo wajifunzao kwa vitabu vya nadharia darasani na wengine wakijikita zaidi katika mafunzo kwa vitendo ili kuona uhalisia wa mambo wajifunzayo. Kampuni ya Group 6 International inaambatana na vijana wake waliobobea katika fani ya uhandisi. Wamesafiri leo kuelekea nchini China kwa ufadhili wa serikali ya nchi hiyo kwa ajili ya mafunzo ya kitaaluma yenye lengo la kuongeza ujuzi katika fani hiyo ili kuleta ujuzi huo hapa nchini. Injinia Lusingi Mashashi ni mratibu msaidizi wa mamlaka ya barabara za vijijini mkoani Morogoro. Anaeleza dhamira ya kwenda kuzuru nchini China.
Kuna moja, tunaenda kujifunza masuala ya barabara, ujenzi wa madaraja. Pili, tunaenda kujifunza uendeshaji na usimamizi wa miradi. Lakini tatu, tunaenda kujifunza masuala ya standard gauge. Lakini pia tuna maarifa ya robot na ujenzi wa magorofa.
Afisa mwandamizi kutoka Bodi ya Usajili wa Kandarasi, Neema Fuime, amesema vijana hao wanakwenda nchini China kwa lengo la kujifunza teknolojia nchini humo, ikiwemo masuala ya ujenzi, kwa kuwa China ni miongoni mwa nchi vinara wa teknolojia ya majengo duniani.
Tukianza na teknolojia yao wanavyofanya wenzetu, vile vile jinsi wanavyo kwenye mchakato mzima wa ujenzi, yani kwenye construction management, jinsi gani kuanzia mwanzo wa ujenzi mpaka mwisho wanavyoweza kumanage muda na gharama zao. Vile vile kwa sababu kama mnavyojua China imeadvance kwa teknolojia. Sasa Group 6 International Limited imesponsor hii trip ili wataalamu kutoka sehemu mbalimbali waende kujifunza na hatimaye kuja kushare kile ambacho tutajifunza kule na wataalamu wetu walioko huku na makandarasi ambao wapo huku.
Ziara ya vijana hawa itachukua takriban mwezi mmoja kwenda kujifunza uhandisi wa kibobezi, huku matarajio yao ni kurudi nchini na kuwa wahandisi wenye ujuzi wa kina na msaada mkubwa katika kukuza maendeleo ya nchi, hasa katika nyanja za usafirishaji. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Zulfa Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.